Niweke msingi kabla hatujakwenda kumsifu huyu Mungu aliye mtakatifu. Sema Mungu aliye mtakatifu. Mungu aliye ni mtakatifu. Anasema iweni watakatifu kama Bwana Mungu wenu nilivyo mtakatifu. Ujumbe wetu asubuhi ya leo unatoka katika kitabu cha Zaburi 33 mstari wa kwanza. Kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo. Kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo. Kitabu cha Zaburi 33 mstari wa kwanza. Somo ama ujumbe: kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo. Mpigieni Bwana vigelegele, enyi wenye haki. Kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo. Na useme amen. Sema amen. Twende tena mbele, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 28. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Bwana na ayabariki maneno haya na useme amen tena. Sema amen. Kumsifu Mungu kunawapasa wanyofu wa moyo. Unyofu wa moyo ni hali ya kuishi maisha yasiyokuwa na doa mbele za Mungu. Unyofu wa moyo ni hali ya kuishi maisha yasiyokuwa na doa mbele za Mungu. Kwa lugha nyingine, unyofu ni hali ya kutokusikia hukumu moyoni. Unyofu wa moyo ni hali ya kutokusikia hukumu moyoni. Waefeso 5 mstari wa 27. Waefeso 5 mstari wa 27. Tuanzie 25. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila. Haleluya! Kuna tofauti ya ila, I L A, na hila. Hila ya H I L A. Kuna hila alafu kuna ila. Ila ni kitu kidogo, ni kama kidoti. Haleluya! Ni kidoa katika vazi. Vazi jeupe unaweza ukaona kikiingia ka kitu kadogo kanalichafua lile vazi. Sasa kale ka kitu kadogo ndo kaitwa doa, kale ndo kanaitwa ila. Ila ni vitu vidogo sana. Shetani ana hila. Haleluya! Kwa hiyo Biblia inaposema apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila, kanisa ni wewe, kanisa ni mimi. Haleluya! Kanisa la Mungu, kwa maana wewe uliyeokoka unapaswa kuwa mtakatifu usiokuwa na doa. Usiwe na doa lolote katika moyo wako. Haleluya! Huo ndio utakatifu. Ndio maana Biblia inasema wapate kuyafua mavazi yao yawe meupe. Utakatifu, kitu chochote kidogo kikiingia kwenye moyo wako, kwenye vazi la utakatifu, kunapoteza sifa ya utakatifu wa mtu. Bali liwe takatifu lisilokuwa na waa, lisilokuwa na doa, lisilokuwa na kunyanzi. Hilo ndio vazi takatifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Siku moja nilitokewa, Mungu alinitokea katika ndoto nikiwa bado tu ni muumini, ni mshirika wa kawaida, na nilikuwa ni mtu nilikuwa najitahidi sana kuishi maisha ya utakatifu sana. Mimi dhambi nilichukia, nilichukia uovu. Hakuwepo na dhambi ambayo nilikuwa naiona ni ndogo nikaipuuza. Maadamu ilikuwa inaitwa dhambi, mimi nilichukia. Hata kuchelewa ibada kwangu ilikuwa ni dhambi. Kwa hiyo kwa hali niliyokuwa ninaishi maisha yale, kuna namna nikaanza kujihesabia haki. Nikaanza kujihesabia haki na kuona mimi ni mtakatifu nisiyekuwa na doa lolote, nisiyekuwa na kasoro. Mungu akanitokea kwa njia ya ndoto, akanionyesha mavazi niliyokuwa nimevaa. Nilikuwa nimevaa suruali na nilikuwa nimevaa shati, lakini lile shati nilikuwa sijachomekea, nilikuwa nimeachia tu. Kuna mashati unaweza ukiachia ni ya kawaida tu ambayo yamekatwa chini, lakini kuna mashati ukiachia tu peke yake bila kuchomekea inaonekana kama kuna kasoro fulani. Kwa hiyo nikawa nimevaa lile shati sijachomekea, alafu nikawa nimefunga vifungo. Ile shati ilikuwa na vifungo kama ulivyo shati za ufahamu, shati za wanaume, na hakuwepo na kifungo kimoja. Kifungo kimoja kilikosekana. Haleluya, kilikosekana kifungo kimoja. Lakini pia suruali niliyokuwa nimeivaa Funga zipu. Zipu tunafahamu eh? Yeah. Sikufunga zipu, ninaonyeshwa katika njozi vile nilivyokuwa. Nilipojiona vile nikashtua, nikaona wenzangu, mmoja hapo alikuwa ni mchungaji wangu. Niliona tumepelekwa mahali kuna ukumbi, alafu kuna chumba kingine cha ndani. Kile chumba mlangoni kulikuwepo kuna mtu amesimama pale anafanya ukaguzi. Huwezi kuingia kwenye kile chumba cha ndani mpaka umekaguliwa na yule mtu aliyekuwa amesimama pale mlangoni. Alikuwa na ukaguzi wa hali ya juu sana. Mchungaji akapita na mzee wangu wa kanisa mwingine, mzee mwenzangu wa kanisa naye akapita. Tulikuwa kwenye foleni. Mchungaji akaingia, mzee wa kanisa mwenzangu naye akaingia. Ilipofika zamu yangu mimi, nikaambiwa na yule mtu kwamba wewe huwezi kuingia humu ndani. Akaniambia kashughulikie hicho kifungo, lakini kashughulikie hiyo zipu. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie. Baadaye nikatoka kama nimekwenda kushughulikia, baadaye nikarudishwa tena. Baada ya kuwa nimeshughulikia ile kifungo nimeweka na nimechomekea vizuri na zipu nimeshughulikia, nilipofika pale langoni, yule mtu akaniruhusu akaniambia, sasa unaweza ukaingia ndani. Nilipofika kule ndani, nilikuta watu wako wanamwabudu Mungu, wanamsifu Mungu aliye mtakatifu. Nikatoka kwenye njozi, nikaanza kutafakari, njozi hii ina maana gani kwangu? Kwa nini Mungu amenionyesha njozi hii? Amenionyesha vile nilivyo, sio uvaaji wangu ule. Mimi nilikuwa ni mtu smart kwenye kuvaa. Kwa nini Mungu amenionyesha hivi? Akaanza kunifundisha, akaniambia kukosekana kwa kifungo, maana vifungo vyote unavyo, umefunga kwenye shati lako, lakini kukosekana kwa kifungo kimoja kumeharibu vazi lako la utakatifu. Vitu vingine vyote viko sawa, lakini kitu kimoja kilichokosekana ndicho kimekuzuia usiweze kuingia ndani. Akaniambia kuhusu zipu, na ile zipu nilichokuwa nafanya, wanaume tunafahamu kama zipu umegundua imeachia, unachomoa shati hata kama ulichomekea, ili unakuwa unafunika funika, unafunika funika ili kustiri kwamba pale mahali pasionekane. Sasa akaniambia kitendo ulichokuwa unakifanya cha kuwa unafunika nilivyokuonyesha vile, ni vile ambavyo wewe unajihesabia haki kwa matendo unaoyafanya ukiwa umesahau kufanya mambo mengine. Kuna mambo unajifanya wewe ni mwenye haki, lakini kuna mambo umeacha kuyafanya. Kwa hiyo yale mengine unayafunika kwa hayo mazuri unayoyafanya. Ninachotaka mimi, nataka hata hayo, kila kitu kinajitegemea. Usifunike mambo maovu kwa matendo mema. Ndicho Mungu alichoniambia. Haleluya. Haleluya. Akanifundisha sana. Nikajua kumbe kwenda mbinguni kunahitaji utakatifu wa kiwango cha juu sana. Kunaipasa Mkristo aliyeokoka aishi maisha ya unyofu wa moyo, Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa tunapozungumzia unyofu wa moyo, tunazungumzia Mkristo ambaye anaposimama mbele za Mungu hana hatia kwenye moyo wake. Hatupaswi kujihesabia haki kwa matendo machache tunayoyafanya, hata kama ni mengi. Kwa matendo tunayoyafanya mazuri tukajihesabia haki, tukajiona sisi ni watakatifu kwa sababu nafanya 1, 2, 3, wakati kuna mengine hauko unayafanya. Kila usichokifanya kwako hiyo ni doa. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Biblia inaeleza mwanasheria mmoja akamwendea Yesu, akamuuliza akasema, Mwalimu, nitende tendo gani lililo jema nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamuuliza, wazijua amri? Akasema ndio. Akazitaja zote. Alipozitaja zote zile amri 10, akasema hizi zote nimezishika tangu ujana wangu. Yesu akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Nenda kauze ulivyo navyo ukawagawie maskini. Biblia inasema yule mwanasheria, yule mtu kwa sababu alikuwa ni tajiri sana, akaondoka zake asifanye kama Yesu alivyomwelekeza. Haleluya. Yeye anajihesabia haki, anasema nitende tendo gani jema? Yesu akamwambia, amri wazijua? Anasema ndio, na nimezishika tangu utotoni. Yesu anamwambia umepungukiwa na jambo moja. Kupungukiwa na jambo moja na tendo moja na neno moja usilolifanya kwako, hiyo ni kasoro. Haleluya, haleluya. Ukapungukiwa moja. Ndio maana anasema hakumpa haki kwa yale zile amri 10 alizozishika. Anamwambia umepungukiwa na neno moja, nenda ukatende. Wewe umepungukiwa na mangapi? Tafakari. Haleluya. Ndugu zangu, tunapokwenda kumsifu Mungu, tunakwenda kumsifu Mungu, tunamwabudu Mungu aliye mtakatifu. Huyu Mungu ni mtakatifu. Huyu Mungu anapaswa kuabudiwa na watakatifu. Huyu Mungu anapaswa kusifiwa na watakatifu. Kusifu Mungu kunawapasa wanyofu wa moyo, kunawapasa watakatifu. Kama si mtakatifu, huna sifa ya kumsifu Mungu. Haleluya, haleluya. Biblia inasema katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3, moja ya maandiko ambayo ninayapenda na yananipa challenge sana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 21. Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu. Unyofu wa moyo ni kusikia ujasiri ndani. Unyofu wa moyo ni kuto kusikia hatia, husikii hukumu. Kuna kitu sijafanya, kuna dhambi nimetenda. Huo ndio unyofu wa moyo. Na mtu asiyesikia hukumu ndani, Wakati wa ushirika mtakatifu. Kwa nini tunayasoma? Kwa nini Paulo mtume aliwaambia kanisa la Korinto ya kwamba kila mtu na ajihoji? Ni kwa sababu meza ya Bwana ilikuwa ni meza, ni ushirika mtakatifu. Haleluya. Ilikuwa ni ushirika mtakatifu. Kwa mtu kabla ya kushiriki meza ya Bwana alipaswa ajihoji kwanza kwamba je, nina ujasiri wa kushiriki meza ya Bwana? Vile ambavyo mtu anapaswa kujihoji kabla ya kushiriki meza ya Bwana, kwa sababu meza ya Bwana ni meza takatifu, anayehusisha ni mtakatifu. Ndivyo ilivyo hata huyu Mungu tunayetaka kumsifu ni Mungu aliye mtakatifu. Tunapaswa kujihoji, je, nina sifa? Je, ninastahili kumsifu Mungu huyu aliye mtakatifu? Kila mmoja na ajihoji. Haleluya, haleluya. Tuko pamoja, tuko pamoja. Jihoji, unastahili? Tunapaswa kujihoji wakati wa meza ya Bwana. Tunapaswa kujihoji tunapokwenda kumsifu Mungu, kwa sababu kusifu Mungu kunawapasa watakatifu wasiokuwa na doa kwenye mioyo yao, wasiosikia hukumu kwenye mioyo yao. Lakini tunapaswa pia kujihoji hata kabla ya kwenda kutoa sadaka, lazima tujihoji. Haleluya. Bwana tusaidie. Mungu ni mtakatifu, ndugu zangu. Akawaambia, akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, kabla mimi sijaja kwao, na wajitakase kwa muda wa siku 3 nije kwao. Ni mtakatifu. Tunapaswa kabla hatujatoa sadaka tujihoji, jihoji. Hatujakwenda kumsifu Mungu, hatujakwenda kutoa sadaka. Jihoji. Amosi 5. Amosi 5 mstari wa 21. Amosi 5:21 hadi 23. Biblia inasema, mimi nazichukia sikukuu zenu, nazidharau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini. Naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Haleluya, haleluya. Huyu ni Mungu anazungumza. Mungu ni mkali. Hapa anakataa sadaka. Kabla ya sadaka anataka utakatifu kwanza. Unapoanza kutoa sadaka lazima uanze na utakatifu.
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunayemtolea sadaka ni Mungu mtakatifu. Jihoji. Ndio maana kuna watu sadaka zao zinakataliwa, wanajiuliza mbona tumetoa sadaka? Mungu hapokei sadaka maadamu ni sadaka. Mungu anaangalia sifa ya sadaka inayotolewa, lakini Mungu anaangalia sifa ya huyo anayetoa sadaka. Bwana atusaidie. Ukiendelea mbele, anawaambia miaka yote 40 mliokuwa mnasafiri, ni wakati gani niliwaambia nipeni sadaka? Akimaanisha kwamba yeye Mungu uhitaji wake mkubwa sio sadaka. Mungu anataka rehema, Mungu anataka utakatifu. Haleluya! Mungu anaweza kuishi bila sadaka. Bwana asifiwe. Yesu akasema kabla hujatoa sadaka, ukikumbuka kuna mtu una neno naye, iache sadaka madhabahuni kwanza, alafu urudi ukapatane na ndugu yako, ndipo urudi utoe sadaka. Utakatifu. Niondoleeni kelele zenu na sauti za vinanda vyenu, sitaki kuzisikia. Huyu ni Mungu tunayemwabudu, yupo hata leo. Aliyeongea wakati wa Amos ndiye huyo anaongea mchana wa leo, asubuhi ya leo, anasema niondoleeni kelele zenu za nyimbo zenu, wala sitaki kusikia sauti za vinanda vyenu. Sisi tunaweza tukaburudika kwa sababu watu wanaimba, tunaweza tukaburudika kwa sababu watu wanapiga mziki, lakini Mungu kwake anasema niondoleeni. Lazima tujihoji kwanza. Haleluya, haleluya. Eneo lingine tunalopaswa kujihoji kabla hatujakwenda kufanya, eneo lingine ni kwenye eneo la kumtumikia Mungu. Tunapoweza kumtumikia Mungu, huyu Mungu ni mtakatifu. Lazima tuwe wanyofu wa moyo. Kusifu Mungu kunawapasa wanyofu wa moyo, kumwabudu Mungu kunawapasa wanyofu wa moyo, kutoa sadaka kunawapasa wanyofu wa moyo, kumtumikia Mungu kunawapasa wanyofu wa moyo. Haleluya. Tukitaka Mungu azipokee sadaka zetu, tukitaka Mungu azipokee sifa zetu, tunavyokwenda kumsifu, lazima kila mmoja asubuhi ya leo na ajihoji ni kwa namna gani ana sifa ya kumsifu Mungu. Ajihoji. Haleluya. Haleluya. Mambo tumeacha. Mungu anaimbiwa na watu wachafu. Mungu anaimbiwa na watu waovu. Tumeacha. Asubuhi ya leo Roho Mtakatifu anasema kila mtu na ajihoji kama ana sifa ya kumsifu Mungu. Mchana wa leo, asubuhi ya leo, mahali ulipo, niombe usimame.
Kila mmoja na asimame. Unaweza kusimama, simama. Huu ni wakati wa kutafakari. Kila mmoja inamishe kichwa chake, afunike macho yake. Naomba kuwepo na utulivu. Mungu anaposhuka, anashuka kubariki. Mungu anaposhuka, anashuka kupiga. Kila mmoja na tafakari. Nasikia kuna kelele huko nyuma, sio ni maana halisi ya kutafakari. Kutafakari hakupaswi kuwepo na vurugu zozote. Mtoto kama anasimama anatembea, asimamishwe hapo hapo, asiendelee kutembea. Acha kushughulika na mtoto, shughulika na maisha yako. Chunguza moyo wako. Kitabu cha Maombolezo anasema kila mtu na achunguze njia zake mbele za Bwana. Akishachunguza anasema sasa msifu Mungu. Uko hapa ukiwa umeinamisha kichwa chako na uko na tafakari, unaona mimi nimepoteza utakatifu, nasikia hukumu kwenye moyo wangu, nasikia sipaswi hata ningetoa sauti yangu kumsema Mungu. Mungu alisemwa, Mungu anasemwa na mtu mtakatifu. Kila alitajaye jina la Bwana na aache uovu wake. Wana historia wanasema Biblia ilipokuwa inaandikwa mwanzoni, walipokuwa wakifika kwenye neno Mungu, wakifika kwenye neno Jehova, walipaswa kwenda kuoga. Wanapotaka kuandika neno Mungu, walitakiwa kuoga na kufua mavazi yao, alafu waje kuandika neno Mungu, kwa sababu neno Mungu Jehova liko urama saka, linapaswa kutajwa na mtakatifu. Tunapaswa kumhubiri Mungu aliye mtakatifu, ndiye ana sifa ya kumsema Mungu. Wewe ambaye unasikia hatia moyoni mwako na unasema kabla sijakwenda kumsifu Mungu, nataka nitengeneze na Mungu. Mahali ulipo, bila kuinua kichwa chako, bila kufungua macho, nyosha mkono wako juu sana. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu mtakatifu, umesema nasi asubuhi ya leo kwa maneno machache ya kwamba kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo. Katika kitabu cha Maombolezo umesema zitafakarini njia zenu, afu muje na munisifu mimi. Watoto wako hawa ambao wameinua mikono yao juu, e Bwana, wametafakari, wamejihoji na wamesikia hatia, wamesikia hukumu kwenye mioyo yao. Baba Mtakatifu, kwa ujasiri huu na kwa neno lako litakasalo, liwatakase watoto wako hawa, liwasafishe. Naam, e Bwana, likaondoe hukumu kwenye mioyo yao, likaondoe hatia kwenye mioyo yao, kusiwepo na yeyote Bwana atakayesikia hukumu ndani yake tena.
Moyo kila aliyefungwa e Bwana na vifungo vya namna yote, Bwana ukashuke nami ukamweke huru. Nami kama mtumishi wako natamka kama mtumishi wako ya kwamba hatia imeondolewa, hukumu imeondolewa, dhambi kwenye mioyo yao imeondolewa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sema amen. Sema amen. Piga Yesu makofi mazuri. Ongeza makofi tena kwa Yesu. Amen. Baada ya kusema haya, sasa tunaweza tukaketi na moja kwa moja niwaite praise and worship team.